Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambapo of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu hivi bwana vimezidi kupata nguvu kubwa ya kuzidi kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa kwenye hii social media na vitu kama hivyo, ni kutokana na kwamba vinawahusu maselebrity wakubwa sana ambao hawa bwana wamekuwa wanafuatiliwa na idadi kubwa watu. So chochote ambacho kinakuwa kinawahusisha kwa namna moja au nyingine lazima kipate attention kubwa, kwa sababu watu wanataka kujua updates mbalimbali ambazo zinawahusu hawa macelebrity, na at the end of the day bwana, tunazidi kuona vitu vinazidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kujikuta bwana vinazidi kupata attention ambayo si ya kawaida sana sana sana. So kuna issue ambayo ameweza kuifanya moja kati ya celebrity ambaye anatokea kipande cha South Africa kule, ambaye huyu bwana mimi napenda kumuita kama ni mzazi mwenza wa moja kati ya superstar kutokea hapa 255, na hao si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambao hao bwana ni wazazi wenza, kwa sababu kipindi cha way back waliweza kuingia katika uhusiano wa kimapenzi na of course mapenzi yao yaliweza kushamiri kweli kweli kwa kipindi kile, na walikuwa na vibe sana kwa kiasi kikubwa sana na vitu vingi, kiasi kwamba mpaka Diamond Platnumz akaweza kufanikiwa bwana kuweza kupata zawadi ya watoto wawili kutoka kwa Zari the Boss Lady, ambao hawa si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kuongeza spidi ya mapambano yawe makubwa sana sana, kuweza kuhakikisha kwamba maokoto yanakuwa ni mengi sana, kuweza kuwa take care familia yake, lakini pia kuweza kuwa take care hata wazazi wenza, mzazi wake pia wazazi wenza na vitu kama hizo, kwa sababu yuko na watoto pia kwa upande wa Tanasha Donna ambaye huyu pia ni mzazi mwenza ambaye mtoto wake mmoja anaitwa Naseeb Junior. So lazima bwana ahakikishe mama yake wa Naseeb Junior anakuwa vizuri, lakini pia mama yake pia wa Tiffah na Nillan wanakuwa vizuri, kwa sababu wakiwa vizuri it means watawapa malezi ambayo yanakuwa ni bora, ambayo of course atakuwa kwenye level ya hali ya juu, na watoto pia watakuwa na afya bora, wataweza kuishi vizuri, wataweza kuenjoy life kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu yeye ameweza kujisacrifice kuweza kuhakikisha basi anatengeneza maisha ya watoto wao waje kuja kuishi maisha ambayo ni bora zaidi, na hiyo ndio sifa ambayo ya mwanaume au baba kwa namna moja nyingine. So moja kati ya issue ambayo imekuja kutrendi katika mitandao ya kijamii bwana na kuweza kuzua gumzo kwelikweli ni moja kati ya hichi kitu ambacho kimeweza kuhappen. Kumbuka na Diamond Platnumz bwana, rada zake sasa hivi hazisomi kwamba yuko hapa 255, zinasoma kwamba yuko kipande cha South Africa kule, na tumeona baadhi ya videos mbalimbali ambazo ameweza kushare akiwepo na watoto wake hawa ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan kwenye moja kati ya mjengo wake mmoja ambaye ameweza kuwazungusha pale kwa lengo la kuweza kuangalia baadhi ya mali ambazo anazimiliki, na hii pia iweze kuwasaidia pia chochote kile ambacho kinaweza happen, pia waweze kujua baadhi ya asset ambazo baba yao aliweza kuzinunua na ambazo anazimiliki kwa namna moja nyingine, ili angalau bwana waweze kuweza kuenjoy kwa namna moja nyingine vile vitu ambavyo baba yao bwana aliweza kusacrifice nguvu zake kipindi cha nyuma na kuweza kuhakikishia watoto wake wataishi katika namna fulani ambayo ni nzuri sana. So ni moja kati ya mjengo ambao uko katika neighborhood ambayo ni cool sana, ambayo imetulia kweli kweli, na of course imeweza kuonekana kwamba ni neighborhood fulani ya kishua kweli kweli. So hata watoto wameweza kupendezwa na hilo eneo ambalo of course kwa Diamond Platnumz ameona kwamba ni favorite place yake, so akaona ni bora aweze kuwachukua watoto wake ambao ameweza kupata na Zari the Boss Lady ambao ni Tiffah na Nillan, na aweze kuwapeleka kwenye setup kama hizo za mijengo mbalimbali, ambao of course bwana wakikua na kauli yake aliyosema bwana, iwe ni Tiffah au Nillan atakayewahi kuoa kwa upande sasa wa Nillan atakuja kumiliki mjengo, na atakayewahi kuolewa kwa upande wa Tiffah basi atakuja kumiliki mjengo, kwa kumaanisha kwamba yeyote yuko na chance, kwa sababu amefight kwa ajili ya watoto wake na anaamini kwamba yuko na asset nyingi sana. That's why alitangaza kwamba anataka kuwa tajiri namba moja duniani, na hiyo ndio ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo. So akiwepo pale bwana, kuna mambo mengi sana ambayo kwa akiendelea behind the scene ambayo haya bwana amekuwa akizua gumzo kweli kweli. So kuna moja kati ya issue ambayo hii imekwenda viral sana katika mitandao ya kijamii kutokana na hichi ambacho ameweza kukizungumza mzazi mwenzie ambaye huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambaye huyu bwana amekuwa yupo katika namna fulani hivi ambayo of course ana express sana namna gani ambavyo anaendelea kumfeel baby daddy wake ambao sisi tunamjua kwa jina la Diamond Platnumz, ambaye of course amempatia zawadi hao watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, kutokana na kwamba Diamond Platnumz amekuwa akionekana na play ile part yake kama baba 100% kwa upande wa familia yake hiyo, kwa mzazi mwenza huyu ambaye ni Zari the Boss Lady au Tanasha Donna, na kwa watoto wake hawa ambao ameweza kuwapata au ni Tiffah au Nillan, tumekuwa tukiona akiplay nafasi kubwa sana. Ameweza kutua mara ya kwanza siku ya happy birthday, lakini pia amekuja kutua right now na ameenda kuwapeleka kwenye mijengo yake ambayo anamiliki. So hivyo inamaanisha kwamba ni baba ambaye anajua namna kuweza kucheza na familia yake na kuweza kuwapa vitu ambavyo anakuwa anavihitaji kwa wakati sahihi.
Ili angalau bwana chochote kiweza kuhappen, basi wanakuwa wanajua kuna asset ambazo wako nazo na vitu kaa hizo. So hii issue bwana imekuwa ikimvutia sana Zari the Boss Lady, so ameamua kufunguka jambo zito ambalo hili ndilo limezua gumzo kweli kweli right now. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kujikuta bwana inapata attention ambayo sio ya kawaida, kwa sababu idadi kubwa bwana ya watu imezidi kuchukulia hili swala katika userious kweli kweli, kwa sababu Zari the Boss Lady ameonekana kwamba vile anazidi kuvuka mipaka, especially right now ni kama vile ameweza kugombana na mpenzi wake ambaye si mwingine bali ni Shakib, na reason kubwa ikionekana kwamba Diamond Platnumz aliweza kufika kwa surprise nzito kipande cha nyumbani kwake kwa Zari the Boss Lady alivyokuja kwenye happy birthday ya mtoto wake, na hapo ikatokea gumzo kuonekana kwamba Shakib kwa nini hapewi taarifa za kwamba Diamond Platnumz atakuja na vitu kama hizo. So ugomvi ndipo ambapo uliweza kuanzia hapo, lakini at the end of the day tukaja kuwaona bwana amezidi kuonekana wako pamoja na vitu kama hizo, vitu vingi vikazidi ku happen hapa katikati na vitu kama hizo. So ugomvi ule mkubwa ambao umeweza kutokea, kila mmoja ameweza kumunfollow mwenzie, na Diamond Platnumz bado anaonekana yuko karibu na mzazi mwenza na watoto wao wako vizuri zaidi, imeweza kumfanya Zari the Boss Lady kuwa lonely kwa kiasi kikubwa sana sana. So uwepo wa Diamond Platnumz South Africa ni kama vile umeweza ku add up kitu fulani kwa kumpa opportunity Zari the Boss Lady kuonesha ujuzi wake mkubwa sana wa namna ambavyo ana take care Diamond Platnumz, na hii ndio ambayo imeweza kuzua mgogoro mkubwa sana na kumpa wivu mkali sana Zuchu ambaye yupo kipande cha hapa 255 na hajaweza kutua kipande cha South Africa, na inaendelea kumpa doubt kutokana na vitu ambavyo Zari the Boss Lady anazidi kuvishare katika ukurasa wake wa Snapchat kule au mtandao wake wa Snapchat. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.